Gilly Bonny Online TV.
Inayosema chama cha NCCR Mageuzi kimetoa hoja tatu za kususia mkutano ulioitishwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini, ikiwemo ya kutoridhishwa katika maandalizi na kutokuwako kwa uwazi. Mkutano huo umepangwa kufanyika Dodoma Oktoba 21 hadi 23, 2021 na utahusisha wadau watatu ambao ni jeshi la polisi, vyama vya siasa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, lengo likiwa ni kujadili au kuondoa mvutano baina ya vyama vya siasa na jeshi la polisi. Chama hicho kimeendeleza msimamo huo uliotolewa kwa mara ya pili na kikiungana na ACT Wazalendo na Chadema walivyotoa msimamo kama huo kwamba hawatoshiriki katika mkutano huo na msajili. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia amesema kuwa ofisi ya ORPP ni watuhumiwa katika hilo, hivyo hawawezi kujipiga kazi ya upaparazi usuluhishi, kwani hakuna mahali inaweza kutekeleza wajibu wake wa kisheria. Ofisi ya msajili wa siasa na jeshi la polisi ambao ndio watuhumiwa wakubwa walikutana na kutoa msimamo wa kupotosha umma kwamba eti kuna upungufu wa sheria. Kazi ya polisi ni kusimamia sheria zilizopo, anasema Mbatia. Amesema mkutano huo ulioandaliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kimsingi na mpangilio hauna nia njema, bali kufifisha na kubeba hoja zao halali za kuhakikisha taifa linakuwa na mfumo imara na wenye utu. Mbatia ameeleza kwamba msimamo huo kutoshiriki unatokana na kikao cha ndani kilichofanyika jana, na badala yake watazungumza na wadau wengine wa demokrasia ikiwemo vyama vingine vinavyoathiriwa na unyanyasaji ili kupata suluhisho la pamoja. Wenyeviti wa mikoa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametembelea mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe katika gereza la Ukonga ili kumjulia hali na kumtia moyo katika kesi inayomkabili. Mbowe anayekabiliwa na kesi ya ugaidi leo ametimiza siku 90 tangu alipokamatwa mkoani Mwanza ambako alikuwa akiongoza kikao cha kuhamasisha kupatikana kwa katiba. Akizungumza na vyombo vya habari mkoani Dar es Salaam, mwenyekiti wa msafara huo William Mungai ambaye pia ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Iringa amesema wamekuta Mbowe ana afya njema na yuko imara katika mapambano. Tumemwona mwenyekiti yuko imara na ametuhakikishia kwamba afya yake ni njema. Katika mazingira aliyoko yupo anajisomea vitabu, tunaamini akitoka atakuwa bora zaidi, amesema Mungai wakati akizungumza na vyombo vya habari. Amewataka wananchi waendelee kufuatilia kesi ya kiongozi huyo ambayo itaendelea Oktoba 20, huku akisisitiza kwamba chama kitaendelea kudai haki ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kwa sababu ndiyo mahitaji ya sasa. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Njombe Rose Mayemba amesema licha ya Mbowe kushikiliwa mahabusu, bado chama hicho kipo imara kwa sababu alitengeneza viongozi wengine wenye uwezo wa kupambana kwa niaba ya wananchi. Mbowe kuwa gerezani hajarudishwa nyuma harakati zake na za chama. Tuko imara, tutaendelea kuwa imara, na hii inatukumbusha Watanzania kwamba Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa, anatiwa gerezani. Wewe je, uko katika hali gani? Anahoji mwenyekiti huyo wakati alipozungumza na waandishi wa habari. Taarifa nyingine inatoka pale Babati inaeleza mwendesha mashtaka wa mahakama ya mkoa Arusha Mutalemwa Kinyenyi ameachiwa huru na mahakama ya hakimu mkazi mkoa huo kwenye kesi ya kuomba na kupokea rushwa shilingi milioni 5. Taarifa kutoka huko Manyara zinaeleza kwamba maamuzi hayo yamefikiwa hii leo na mahakama hiyo. Taarifa ambayo tumeipata kutoka kwa mwandishi wetu aitwa Ferdinand Shayo wa Manyara pale. Akitoa hukumu hiyo, hakimu Elimo Danieli Masawe amesema kuwa mahakama hiyo imetupilia ushahidi wa pande zote mbili na kujiridhisha kuwa mwendesha mashtaka huyo hana hatia kama ilivyodaiwa awali kuwa alipokea rushwa kutoka kwa mfanyabiashara Gaspar Mlei kwa lengo la kumsaidia mfanyabiashara huyo ambaye aliwahi kuwa kati ya wakurugenzi wa kampuni inayozalisha vinywaji vikali mkoani Manyara. Hakimu Masawe amesema kuwa hakuna shahidi yoyote aliyethibitisha mahakama hiyo iwapo kulikuwa na mawasiliano kati ya mshtakiwa na mkuu wa upelelezi jeshi la polisi mkoa wa Manyara kwa lengo la kumsaidia Gaspar Mlei. Aidha, hakimu amesema kuwa TAKUKURU walipochukua vielelezo kama pesa na simu havikusainiwa na mashahidi katika eneo la tukio kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, na badala yake vilisainiwa katika ofisi za TAKUKURU mkoa, hivyo vielelezo hivyo havifai kutumika mahakamani. Pia mahakama imethibitisha kuwa shahidi wa upande wa mashtaka Gaspar Mlay hakuwa mfanyakazi wa kampuni ya Mat Super Brands, hivyo hakutumwa na mkurugenzi wa kampuni hiyo David Mulokozi kupeleka rushwa ya milioni 5 kwa aliyekuwa mwendesha mashtaka wa serikali Mutalemwa. Hakimu amesema kuwa mahakama imeona kuwa kuna mashtaka mazito na mengi kwa upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha kuwa Mutalemwa ana makosa hayo, hivyo imeamua kumwachilia huru. Wakili wa upande wa utetezi, wakili msomi Tadei Lista, amesema kuwa mahakama imetenda haki na kumwachia huru mteja wake. Kwa upande wake, mwendesha mashtaka wa TAKUKURU mkoa wa Manyara Martin Makani amesema kuwa wamekubaliana na hukumu iliyotolewa na mahakama hiyo. Kuna taarifa nyingine kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi leo, ni miongoni mwa taarifa kubwa zilizotoka leo tarehe 18 Oktoba. Tume ya Taifa imetoa taarifa hii kwa umma kwamba imepokea barua kutoka kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitaarifu tume kuwako kwa nafasi wazi ya ubunge katika jimbo la Ngorongoro, halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha. Nafasi hiyo ilitokana na kufariki kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa William Tate Ole Nasha kupitia Chama cha Mapinduzi CCM tarehe 27 Septemba 2021. Mheshimiwa Spika ametoa taarifa hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 37 ibara ndogo ya 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343. Vile vile tume imepokea barua kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya tawala za mikoa na serikali za mitaa akitaarifu tume juu ya uwapo wa nafasi wazi ya udiwani katika kata ya Naumbu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara kufuatia kifo cha aliyekuwa diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Rashidi Julius Anderehemani wa Chama cha Wananchi CUF kilichotokea tarehe 29 Agosti 2021. Kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 37 ibara ndogo ya kwanza b cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 na kifungu cha 13 ibara ya 3 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292, tume imeandaa uchaguzi mdogo ili kujaza nafasi ya ubunge jimbo la Ngorongoro na nafasi za udiwani kwenye kata moja Tanzania bara. Ratiba ya uchaguzi mdogo huyo ni kama ifuatavyo. Tarehe ngapi? 17 hadi 15, tarehe 7 hadi 15 Novemba wagombea kuchukua fomu za uteuzi, na uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 15 Novemba 2021 na kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 16 Novemba hadi 10 Disemba, na siku ya kupiga kura itakuwa ni tarehe 11 Disemba 2021. Tume ya Taifa ya Uchaguzi tayari imevitaarifu vyama vya siasa na inakumbusha vyama hivyo pamoja na wadau wote wa uchaguzi kuzingatia sheria, kanuni, maadili ya uchaguzi, taratibu na miongozo na maelekezo yanayotolewa na Tume ya Uchaguzi katika kipindi chote cha uchaguzi mdogo. Taarifa ambayo imetolewa na Dr. Wilson Mahera Charles, mkurugenzi wa uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.